Habari ya uzima.
Uko mzuri?
Bana, tuambie mazingira ya Mwenge maonaje pamoja na uwanja mpya wa KMC?
Ni uwanja mzuri sana. Ukiutoa uwanja wa Mkapa, sasa hivi uwanja unaofuata ni wa Chamazi, mara baada ya uwanja wa Chamazi ni uwanja huu wa Mwenge wa KMC. Na uwanja mimi naona kama unakwenda kuwa uwanja mzuri kuliko wa Azam Complex, sababu tazama miundombinu pia VIP inavutia zaidi kuliko Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo lakini pia kingine kubwa zaidi kwamba huu uko center zaidi. Uwanja wa Chamazi ulikuwa unaufuata, unapanda daraja kama 2 3. Lakini huu ni uwanja ambao uko center hapa hapa Mwenge. Mtu unajiongea kutoka Tabata, Mbweni, wapi unafika kirahisi. Ni uwanja ambao utakuwa maarufu kuliko hata wa Chamazi. Spab kwa KMC.
Sawa, ufunguzi wa mashindano ya CECAFA Kagame Cup umefanyika na Al Wadi wa Sudani, wale wameibuka na ushindi dhidi ya JKU. Mechi uliitazamaje na matarajio yako ni yapi kuelekea mechi zingine?
Sikuweza kuiona hii mechi, lakini mimi nimeichukulia advantage kama majansi kadhaa hawajashiriki hasa kutoka hapa nchini Tanzania. Kwa mimi kwangu nafikiri nafasi kubwa zaidi kwa timu ambazo hazina majina makubwa, JKU na nyinginezo kutoka Sudan na Burundi na wapi, kuweza kuonyesha uwezo kwa sababu majansi hawapo. Wakionyesha uwezo manake itauza nyota, kwa sababu dirisha la usajili bado halijafungwa. Wachezaji watapata nafasi, watauzika, lakini pia hata timu zitajiandaa vizuri kwa ajili ya misimu huko kwenye nchi zao.
Tukiwaangazia Coastal Union ambao wanajiandaa pia na michuano kuelekea katika michuano kimataifa, wako hapa kwa ajili ya mechi zao. Wewe unawatazama Coastal Union kwa jicho gani?
Coast ni timu ambayo inabidi iwe na consistency, yani wajue nini wanataka, kwa sababu wamekuwa mara kadhaa wanaamini muda mwingine kwa vijana wadogo, muda mwingine wanaamini pia kwa masinia, lakini kwa msimu huu nimeona wamekuwa na nguvu zaidi kwa vijana wadogo ambao wameipa nafasi Coastal Union kumaliza nafasi zile tano ndani ya malengo ambayo wajiwekea kabla ya kuanza kwa msimu. Kwa nafikiri wajue wanataka nini, waendelee kushikilia hapo hapo, kulea vipaji, wakina Lunkombi wawe wengi sana, walete watu kutoka nje ambao wana uwezo, si mtu anatoka nje anakuja kuwekwa benchi na mtu ambaye yuko hapa hapa ndani, kitu ambacho sio kizuri. Nafikiri wakiendelea hivyo naweza kuwa na mafanikio makubwa zaidi kimataifa.
Pamoja na hivyo, Coastal baada ya kuondoka Mwinyi Zahera akaingia David Ouma, ameonekana kuwa na performance, timu imeonekana kuwa na performance nzuri na mwendelezo mzuri, ikiwa imesheheni pia vijana wengi, na nyota anayetajwa sana ni Lameck Lawi ambaye Simba wamemtambulisha lakini bado hajaonekana kwenye timu yao. Unazungumziaje
Lalamiki. Sasa Lalamiki laki mkataba zaidi. Coast wanaamini bado mchezaji wao na bado kule unyamani hayupo, yuko Coastal Union. Mimi nafikiri hiyo inaonyesha kwamba Lawi ni moja ya mchezaji mzuri sana. Kuonekana kuhitajika na timu kubwa kama Simba, alafu bado ukasema mimi huku sijamalizana na klabu yangu, ni kitu ambacho nafikiri kwa Lawi ni kizuri na kimeonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anapaswa kuwa mkubwa zaidi hapa alipo. Ni mchezaji ambaye namtegemea afanye makubwa zaidi. Mimi niliandika baada ya Simba kumtambulisha Lameck Lawi, kusema moja ya usajili ambao utakuwa na matunda makubwa zaidi pamoja na Lameck Lawi. Ni kimtazama kwa namna kadhaa ambayo amecheza na vilabu vikubwa kama Simba na Young Africa, amecheza kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza ana control nzuri, ana nguvu, anajua pia kukaba tough, kitu ambacho nafikiria kinaweza kumfanya kaenda kuwa beki mkubwa na mzuri zaidi na zaidi. Yaani Lawi namtegemea mimi kwamba anakwenda kuwa akina Bakari Mwamnyeto na akina Dickson Job wa baadaye.
wa baadaye?
Yaani Lameck Lawi ni Jobu na Mwamnyeto wa baadaye. Yaani ukienda wewe useme kwamba Lawi ni Job na Mwamnyeto wa 2027, sio mbali.
Sawa, pamoja na hivyo tumeona pia timu hizi mbili Simba pamoja na Yanga. Simba wameenda kwenye pre-season, wameelekea nchini Misri baada ya sajili za hapa na hapa, hapa na pale. Kwa upande wako, matarajio yako kwa Simba ya msimu ujao unao?
Mi kwangu sio makubwa sana. Mimi naiona Simba kama isipojipanga inaweza kumaliza nafasi ya 4. Yaani hata hapo alipomaliza nafasi ya 3 panaweza pakawashinda. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu usajili wa Simba mimi unaposajili sijui anataka nini. Simba na Yanga sio timu za kukuza wachezaji, unajua. Ni timu ambazo zinataka zisajili watu waanze kucheza mpira wachukue ubingwa. Timu za kukuza vijana zitabaki kuwa ni Mtibwa, Coast na Kagera na Azam kidogo. Lakini kwa level ya Simba na Yanga inabidi wachukue wachezaji ambao moja kwa moja wanakwenda kuchukua kikombe. Lakini kusema tunachukua wachezaji miaka 23, 24 sio wabaya, lakini je, watawapa kombe? Mashabiki wa Simba sasa hivi wanafurahia na wanaenjoy usajili unaofanyika, lakini wakikosa ubingwa msimu huu au mashabiki watarudi kulaumu kwamba mlisajili vijana wengi ambao hawana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo tuambie ukweli Simba kwamba malengo yao msimu huu ni yapi? Mbona sisi tunaona kwamba ni kumaliza nafasi ya 4? Simba kinachoonekana pia kwenye usajili, unajua nyumbani ukiwa unakula ugali dagaa, Wakati mwanzo ulikuwa unakula biriani kila Ijumaa. Hii inaonyesha kwamba unabana budget. Simba wanabana budget, ndio maana kwenda kusajili vijana ambao matumizi yao ni madogo, mshahara wao ni mdogo, signing fee ni ndogo. Ukiacha na wale nyota kadhaa ambao wametoa nje ya taifa la Tanzania.
Sawa, pamoja na hivyo tukaona pia klabu ya soka ya Young Africans leo hii imemtambulisha mmoja kati ya wachezaji ambao ulikuwa unawapenda sana, Azizi Andambwile Mwambalaswa. Upande wako rating usajili?
Yeah, baada ya Simba Yanga kuwa wanaimarisha baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na kiungo cha ushambuliaji kina Chama na wengineo. Mimi nilizungumza kasema hapa Yanga bado haina kiungo mzuri wa ukabaji aina ya Khalid Aucho, kwa maana akiumia Khalid Aucho alikuwa na abaki Babu Kaju, Mkude na Zawadi. Huyu ndio huyo anazungumzwa kwamba anaweza akamwacha muda wote Mkude ingia toka nyingi. Kwa hiyo nilikuwa natamani wawe na mchezaji aina ya Yusuf Kagoma. Umeelewa bwana? Baada ya Yusuf Kagoma akatambulishwa nani? Simba. Lakini Andabwile Azizi ni moja ya wachezaji ambao wana deserve kucheza kiungo cha ukabaji cha Young Africa. Mimi nilimuona mbali kipindi bado yuko hata Mbeya City kabla hata kwenda Singida. Kwa hiyo kwangu ni usajili bora Young Africa wamefanya.
Wengi wanasema wanaamini kwamba vijana wengi ambao wanatokea kwenye hizi timu ndogo wakiwa bado na umri mdogo wanaenda kwenye timu za Simba na Yanga ni kama wanajizika wenyewe, kama wanajichimbia kaburi. Hii kwako imekaa?
Hamna, mi series ya Aziz Andabwile mi kwangu nimeiona ni nzuri kwa sababu ametoka, amepanda maisha yake ya mpira, anapanda kule anakotoka Mbeya City, Singida, Young Africa. Maanake alivyoenda Singida na maanake alivyokuwa Mbeya City alikutana na wachezaji klasi ya kawaida wa kina ndugu yangu nimsahau kidogo fullback ya namba 3 ya Mbeya City Mpoki Mwakinyuke akapata uzoefu na nini, baadaye amepanda amekwenda kucheza Singida ambaye amekwenda kukutana na wachezaji wenye majina makubwa zaidi kina Bruno, kina Marouf Tchakei na wengineo. Kwa hiyo anapokwenda Young Africa hakuna kitu ambacho kinaenda kumsumbua kwa sababu asha experience kucheza na wachezaji ambao wana majina makubwa na pressure pia Singida ni kubwa kuliko hata Mbeya City alikokuwa.
Bwana, karibu Mwenge.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani.